Vipi? Upo sawa?
Nipo sawa. Alafu nimefikaje hapa? Na mtoto wangu Ahmed yuko wapi?
Ah, usiwe na shaka kuhusu mtoto wako. Mtoto wako yupo ndani.
Okay. Sawa. Ila na wewe umekuja saa ngapi?
Nilikuwa nyumbani, ila nimeona radi kali sana. Nilijua kuwa una tatizo na ndio maana nimefika.
Amna. Nipo sawa. Nipo sawa. Nipo sawa.
Basi sawa. Nimekaa nikisubiria kwa muda mrefu sana ili uamke. Ila kama umenithibitishia kuwa upo sawa, naomba ridhaa yako ili niweze kuondoka.
Hamna shida, hamna shida. Ila nashukuru.
Okay.
Asante sana Omar.
Jipumzishe basi.
Ah, usijali, usijali.
Baadaye.
Haya, sawa.
Timami, Timami. Una shida gani? Tulia kwanza. Una shida gani?
Amna, vipi?
Safi. Mbona kama umeshtuka sana hivyo? Nimekushtua sana?
Amna, nipo sawa.
Upo sawa kweli?
Kweli, kweli, unajua nini? Nilikuwa kwenye njozi za mbali wakati unaniamsha sasa nimeshtuka.
Pole rafiki yangu.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu.
Nilikuja tu kusalimia mara moja.
Jamani, haya asante bwana.
Ila kama vile kuna kitu nahisi kati ya Omari na Salha.
Kitu
Nahisi kama vile wana mahusiano ya kimapenzi.
usichekeshe bwana Rema. Sasa wale si ndugu wale.
Hata mimi pia najua kama ni ndugu, ila lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Amna, unajua nini? Labda ni fikra zako. Mimi naamini wale hawana chochote wanacho. Yaani hamna chochote kati yao. Wale ni ndugu bwana, acha hizo fikra zako. Wako sawa.
Hamna, sio kwa ukaribu ule.
Ah, acha hizo bwana Rei.
Haya, acha nikuache basi.
Unaondokaje bwana? Tungekaa tukapiga story. Unajua niko mwenyewe.
Hamna, tutakaa siku nyingine, acha niende.
Haya bwana, karibu.
Haya.
Haya. Nitakuja huko.
Haya, karibu.
Haya, sawa. Wewe. Hivi umefundwa kweli? Kwa kweli huna hata heshima. Yaani wewe uje tu kwenye nyumba za watu uchukue watoto wa watu. Ahmed, njoo hapa. Hivi wewe unajua leba? Sasa nisikize kwa umakini. Wewe hasidi wa mahasidi.
Hasidi nani wewe?
Kwani naongea na nani? Hasidi ni wewe. Alafu nisikilize kwa umakini. Kaa mbali na mimi.
La sivyo nitakuchakaza sura yako. Huna adabu. Wewe ni nani?
Usitake kujua mimi ni nani. Nimekuletea hii kinga, itakusaidia maishani mwako. Popote unapokwenda uwe nayo, usiache sehemu yoyote unayokwenda nayo, itakusaidia maishani mwako.
Narudia tena, wewe ni nani na unatokea wapi?
Usitake kujua mimi ni nani. Chukua hii kinga, fanya haraka, chukua.
Lakini nimechelewa.
Amna, hujachelewa. Mbona umefika muda mwafaka?
Ah, umekuja muda mrefu.
Amna, nimekuja muda si mrefu.
Basi niko huko nyumbani nikasema nimekukalisha sana. Kwa nawahi.
Amna, nimekuja muda si mrefu.
Niambie.
Safi, nimeitikia wito wako.
Unajua nini? Kuna kitu kinanivuruga akili yangu.
Kitu gani hicho?
Yaani kifupi kwamba amekuja mtu nyumbani kwangu asiyejulikana.
Ndio.
Ile ananijua paka jina. Kingine ni mgeni sana katika kijiji chetu. Pita pita yangu mimi sijawahi kumuona.
Ni mtu aina gani? Namaanisha wa jinsia gani? Wa kike au wa kiume?
Ah, usitake kujua ni wa jinsia gani, ila kuna kitu amenipa. Ameniambia kila ninapoenda na kila nitakapokaa niwe nacho. Yaani sijui ni kitu gani, yani kiukweli. Vipi Omar?
Amna.
Upo sawa kweli?
Ndio, nipo sawa.
Hauna tatizo?
Nipo sawa.
Basi ndio hivyo. Ndio amenipa hichi kitu.
Ah, ningependa nikuache kidogo.